Matumizi ya vipodozi ni mabaya kwa sababu kwanza yanaharibu sura.
Kaimu meneja wa TBS kanda ya Magharibi Rudin Halananga amesema kutokana na kufanikiwa kwa operesheni ya siku 2 mkoani Rukwa na kubaini uwepo wa bidhaa nyingi zisizotakiwa sokoni, ofisi yake imetangaza vita na wanaoingiza nchini bidhaa zisizoruhusiwa. Wananchi nao wameombwa kutoa ushirikiano.
Kwa hiyo sisi kama Shirika la Viwango Tanzania ni kwamba hii tabia hatutaki iendelee, na ikiwezekana tunaikomesha kabisa kwa njia nyingi. Na wito wangu mkubwa kwenye jambo hili tuweze kufanya kazi vizuri. TBS peke yake haitaweza kufanikisha isipokuwa inashirikiana na Watanzania wazalendo. Kwa hiyo tutoe wito kwa Watanzania wazalendo walioko kwenye mipaka, walioko kwenye vijiji kutupa taarifa Shirika la Viwango Tanzania, lakini pia na kutoa taarifa kwenye vyombo vyote vya serikali ambavyo viko jirani, ili wale wafanyabiashara ambao wanakiuka kufanya biashara hizi kinyume cha sheria tuweze kabisa kuwabaini, hata kama wanafanya usiku wa manane, hata kama wanafanya kwa vificho sana, tuweze kuwabaini.
Wakiongea baada ya kuteketeza bidhaa zilizokamatwa, baadhi ya viongozi wa taasisi zilizoshiriki katika operesheni hiyo wamesema
Hizi zimekamatwa ndani ya nchi lakini zinatoka nje ya mipaka ya nchi yetu. Ujumbe huu kwa kupitia waandishi wa habari, ninaamini kwamba utawafikia wale ambao bado wanaendelea kuingiza, kwamba wakifika tu huku sisi tuko timamu, tutawakamata na kuwachukulia hatua.
Sisi kama TRA tunashauri madereva, makondakta, kagueni mabegi ya abiria, kagueni mizigo ya abiria kabla abiria huyo hajaingia kwenye gari. Kwa hiyo ili kuepusha hasara kwa mwenye gari na kwa mwenye mzigo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba natoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto, madereva, makondakta wakague mizigo ya abiria yao kabla hajaanza safari.
Unakuta huyo huyo mfanyabiashara umempa elimu ya kutofanya kuleta yani hiyo biashara ya vipodozi, lakini kesho ukienda kwenye ukaguzi unakutana ana biashara ile ya vipodozi.
Kutoka hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, mimi ni Wilbroad Sumia, Channel 10.